Kiufupi niseme kwamba nimezungukia miradi mingi, lakini mradi wa Kwimba umefanya vizuri zaidi. Kwa huyu amekuwa ni mfano mzuri wa wakandarasi wazawa ambao wamefanya vizuri. Lakini hichi kinachofanyika, na wapenda kuambia wananchi, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mwaka 2021 Rais alipoingia madarakani alisema, sasa sitaki kile kilimo kinachotumia mvua, yani kinachotegemea msimu. Rais akasema nataka Wizara ya Kilimo sasa mjikite katika kilimo cha umwagiliaji, mjenge miundombinu ya umwagiliaji, mabwawa pamoja na mifereji yake, kwa maana ya schemes, irrigation schemes. Kwa hayo yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa miradi kama hii, watu wengi walijua pale rais aliposema tu manake kesho kile kitu kinatokea. Miradi ya ujenzi huwa inachukua muda. Sisi tunampongeza mkandarasi huyu, ametekeleza huu mradi ndani ya muda uliokuwa umefanyeje, umepangwa ama umekusudiwa katika mkataba wake aliyokuwa amesaini. Kwa hii tunaendelea kuifanya, ni endelevu kwa sababu tuliagizwa kufanya usanifu wa kina na upembuzi yakinifu kwenye mabonde yote nchini, kwenye maeneo yote yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Wizara kupitia tume wameendelea kufanya hivyo na tutaendelea kufanya. Kwa sisi kama serikali, moja ya wajibu wetu ambao tunautimiza sasa ni kutengeneza miradi ya umwagiliaji ili wananchi wawe na kilimo cha uhakika.
Lakini kubwa pia tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameamua kuhakikisha kwamba wakulima wanalima wanapata mazao ili waweze kuinua uchumi wao, lakini vile vile wapate chakula cha kutosha. Tunaamini sisi kama viongozi wanasiasa tunavyokuwa na wananchi wakapata chakula wakara wakashiba, ni rahisi kuwaongoza na kuwaelekeza kwenye yale ambayo wanapaswa kuyafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikukaribishe. Kikubwa umekagua, umeona mradi na sisi tunakuhakikishia kwamba mradi huu umekamilika kwa 100% kwa maana ya miundombinu. Vilivyobaki ni vile vidogo vile vya kuwezesha utendaji kama nilivyokuwa nimekuambia, ambavyo ni vitu vidogo vidogo, tunaamini kwamba kwa hivyo hamtashindwa kuvikamilisha.
Tulikuwa wachanga, tulikuwa hatujui hata mambo ya kilimo, lakini kwa sasa hivi bora tumeshakuwa watu wazuri. Nimeanza na kunenepa kitambi kwa ajili ya kilimo chetu. Na rais wetu tunashangilia sana kwa kutuletea mradi kama huu. Kwa kweli tunafurahi, tunampenda. Visheni salamu, tumemsalimia watu wa Kwimba, mwambieni tunalima sana na tuletee tena zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Tumefurahi kwani ni mambo mengi ambayo tumeyapata kupitia mradi huu. Tumevuna, tunalima kupitia mradi huu, kilimo cha umwagiliaji ambacho hakijali wala haijalishi ni wakati gani, iwe masika, iwe kiangazi, tunapata huduma. Hivyo basi kwa kweli ni washukuru sana serikali yetu kwa kutuletea mradi huu. Kwa mapungufu ambayo ameona mkuu wetu, nafikiri atatuboreshea ili mradi huu uweze kukua na kuweza kusambaza maji sehemu kubwa zaidi ya hii tulionayo. Asanteni.